Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Sawa, moja kati ya story ambayo imetrend na imechukuliwa kwa ukubwa sana ni kuhusiana na mtangazaji mkubwa tu kwenye industry ya burudani, naweza kusema hivyo, na mzungumzia B Dozen ambaye alikuwa Clouds Media na ametambulishwa rasmi kwamba atakuwa akifanya kazi EFM pamoja na ETV. Maanake ni kwamba amesogea kwa Waswahili pale. Ndo issue ambayo imezungumzwa sana, ama ndo issue ambayo leo imekuwa trend na kila mtu amekuwa na mtazamo wake. Wapo ambao wanasema ni sawa ambacho amekifanya na nini, lakini pia wapo ambao mioyo yao bado kama haijakubali hivi, lakini hakuna ambacho hakiwezekani kwenye hii dunia. Mwisho wa siku maisha yanaendelea kama kawaida. Mwenyewe ameandika ujumbe kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram wa B Dozen ambako amewashukuru kwanza Clouds Media, lakini pia amewashukuru timu yake, watu wote ambao walikuwa wakifanya kazi kwa pamoja ama walikuwa wakishirikiana kwa kipindi chote ambacho alikuwa yuko pale Clouds. Sasa kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, B Dozen ameandika kwamba kutoka Arusha kitega uchumi hadi mjengoni Mikocheni, Clouds has always been home. Shukran sana kwa management yote, chama la wana, alafu akaandika hashtag XXL na wafanyakazi wote wa Clouds na wadau wengine wote wa Clouds. Ndugu wangu na nyinyi hauwezi kuisha wala kuweza kusahaulika. It's a time nahitaji changamoto mpya mahali pengine. Mwisho ni mnukuu Ruge Mutahaba aliwahi kusema kubadilisha mfumo wa mazingira ya utafutaji na kukua kitasnia nadhani halitakiwi kuwa jambo baya, isipokuwa ni kupongezana na kutakiana kila la heri. I wish you all the best, mzidi kufungua dunia. Alafu akaweka emoji za love hivi za blue, then akamalizia na emoji ya kushukuru hivi, alafu aka mention sisi Clouds FM TZ, alafu aka mention Clouds TV. Hiyo ni kwenye ukurasa wa Instagram wa B Dozen ambaye aliweza kuweza kuposti ama kuweza kuandika ujumbe huo, na hii ni kama shukurani hivi ama kuweza kuweka wazi sasa kwamba rasmi yeye ameondoka ama amethibitisha kwamba ni kweli ameondoka Clouds na ameamua kuweza kutafuta changamoto nyingine. Joh Makini TZ anasema kwamba all the best big homie. Alafu Adam Chomvo amecomment anasema kwamba ja ana bless, thank you for your time, we keep on learning. Washikaji zangu nitakumisi though. Ndivyo ambavyo ameandika Adam Chomvo. Jide Lady Jaydee ameandika anasema kwamba safi, karibu nyumbani, alafu aka hashtag lo lo lo. Hivyo ndivyo ambavyo ameandika. Halafu the best Feti, amzungumzia DJ Feti, ameandika anasema kwamba all the best Twangala, Twiz, B Dozen, mafanikio yawe ni yale unayoyaota kwa sasa. Juma Jux anasema kwamba baraka tele brother. Alafu Christian Bella ameandika anasema kwamba kila la heri Twangala. Alafu Official Nandi ameandika pia anasema kwamba all the best brother. AY anasema kwamba all the best Twize. Alafu Captain Tanzania G Habash anasema kwamba kila la heri katika safari mpya brother B Dozen. Alafu Kennedy the Remedy ameandika anasema kwamba all the best brother, best, alafu aka mention B Dozen. Falsafa Mwanafa ameandika anasema kwamba good luck kwenye changamoto mpya my G, maisha yanaendelea. DJ Choka anasema kwamba kazi ni kazi mura, ndivyo ambavyo amecomment. Maua Sama, all the best my brother, one love. Moni Central Zone anasema kwamba Mnyamwezi. Flavian Matata, all the best B Dozen. Mami Baby ameandika kwamba anasema growth is must, all the best king, ndivyo ambavyo ameandika. Alafu Castro Dickson yeye ameandika tu anashukuru. Hao ni baadhi ya watu ambao ni watu wa karibu, naweza kusema hivyo, ama ni familia ya B Dozen ama washikaji wa karibu sana na B Dozen. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo wameweza kuweza kuipokea ama kile ambacho wameweza kuweza kukipokea baada ya yeye sasa kutangaza rasmi kwamba amehama ama ameondoka Clouds, na hivyo ndivyo ambavyo imekuwa ama hicho ndicho ambacho kimeweza kuweza kutokea. Lakini mapema kabisa kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa Majizo ama tajiri mwenyewe kutokea EFM aliweza kuweza kuposti ama ndo ambako aliweza kuwapa taarifa umma kuhusiana na kile ambacho kinaendelea.
Nategemea sana ushirikiano wako ili wote kwa pamoja tuungane na
Na kurudisha nyuma sasa, Majizo kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram aliandika kwamba nimekuwa kwenye tasnia kwa miaka mingi, natambua na kuheshimu mchango wa watu na taasisi zote zinazohusika kufikisha hapa, lakini majira yanabadilika kila siku, tunahitaji kuongeza nguvu. Kwa sasa nafahamu kwamba EFM Tanzania na TVE Tanzania tunaangaliwa sana na vijana, kwamba tutaipeleka hii tasnia katika mwelekeo wanaotaka.
Nafurahi kujiunga na kampuni yake kubwa ambayo na ukiachana na hilo itakuwa na uzinduzi brand nyingine ya Macris ambayo
Katika safari hii tunaalika watu wote ambao tunaamini wataunda jeshi imara. Hakuna haja ya kuweza kueleza kuhusu uwezo na mchango wa Hamisi Mandi B Dozen kwenye hii tasnia.
mimi ni mmoja kati ya inakuwa
Ni furaha yangu kutangaza kwenu kwamba Twangala amejiunga na EFM Tanzania na TVE Tanzania.
pesa zote zitakazopatikana kusaidia nategemea sana ushirikiano wako ili wote kwa pamoja tuungane na
Halafu aka hashtag Dozen ametua. Ndivyo ambavyo aliandika Majizo mapema sana kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram ama kupitia kwenye ukurasa kupitia kwenye mtandao wake wa Instagram. Lakini ukiachilia mbali Majizo baada ya yeye kuweza kuandika ama kile ambacho alikiandika kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, pia moja ya ma DJ wa kike ambaye pia anafanya kazi EFM aliposti pia kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram na akaandika kwamba usajili mpya, karibu sana B Dozen kwa familia ya Waswahili EFM Tanzania, TVE Tanzania, apewe namba ngapi kati ya Waswahili 21?
By Macris Nafurahi kujiunga na kubwa ambayo
Ndivyo ambavyo ameuliza ama hicho ndicho ambacho alikiandika RDJ Mami kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Lakini pia baada ya hapo kila mtu amekuwa na maoni yake tofauti, ama watu wengi wamekuwa na maoni tofauti tofauti.
Nategemea sana ushirikiano wako ili wote kwa pamoja tuungane na
Wacha nikurudishe nyuma tena wiki moja hivi kama imepita nafikiri, kama kumbukumbu zangu zitakuwa ziko vizuri utani correct kama nitakuwa niko wrong.
by Macris pamoja na
Ilifanyika concert ambayo ilikuwa ni ya MTV Base Africa ambayo ilikuwa inakutanisha baadhi ya wasanii kutokea Afrika.
nafurahi kujiunga na
Diamond Platnumz pamoja na Official Nandy ndio wasanii ambao walikuwa wanawakilisha Tanzania kwenye hiyo concert, na ilikuwa ni concert kwa ajili ya kuweza kuchangia. Nafikiri kuna kitu ambacho walikipanga kwa ajili ya kuweza kuchangia, na nafikiri ni kwa sababu ya janga hili la corona. Sasa hiyo concert ilikutanisha pia magiant, naweza kusema hivyo, wasanii ambao wanafanya vizuri kwa Afrika. Unamzungumzia Burna Boy, unamzungumzia msanii kama Davido Official, lakini pia unamzungumzia Sho Madjozi alikuwepo kwenye hiyo concert, lakini pia alikuwepo Tiwa Savage, na Tanzania kama ambavyo nilikwambia iliweza kuwakilishwa na Diamond Platnumz pamoja na Nandy, ndiye ambaye alipewa comments nyingi kwamba show yake kama haikubamba hivi, lakini comments za watu wengi ama mashavu ya watu wengi walidondosha sana kwa Diamond Platnumz na kumpongeza kwa kile ambacho alikifanya. Wengi walikubali kile ambacho alikifanya Diamond Platnumz. Moja kati ya watu ambao walikubali kile ambacho Diamond Platnumz alikifanya kwenye ile concert ya MTV Base Africa ni pamoja na mtu mzima B Dozen, amzungumzia Twangala, na siku hiyo kwenye kipindi ilibidi aseme wazi kabisa na kusema kwamba shout kwa mwanangu Almasi, ulitisha sana, kama kunifukuza ama kama kunisimamisha nyie nisimamisheni tu, ila umeua sana. Hivyo ndivyo ambavyo alizungumza, nimemnukuu kupitia kwenye kipindi chao cha XXL. Sasa baada ya pale watu wengi wakawa wanazungumza na kusema kwamba inawezekana issue ilikuwa planned, kwamba walipanga kuweza kufanya vile kwa sababu tunafahamu kwamba Diamond Platnumz amekuwa hatajwi, kwa sababu hata B Dozen hakumtaja direct, alisema kwamba mwanangu Almasi. Kwa hiyo kwa kujiongeza, watu tunafahamu kwamba Diamond na Almasi ni madini hayo. Kwa hiyo alivyosema Almasi, watu walijiongeza kwamba direct alikuwa anamzungumzia Diamond Platnumz na kulinganisha na issue ambayo ilikuwa imetokea wakati huo, nazungumzia concert ambayo ilikuwa imetoka kufanyika usiku wa jana yake. Sasa kwa hiyo manake kesho yake ndo ilikuja hiyo mjadala ama wakati wana discuss kupitia kwenye kipindi ndo ikabidi aweze kutoa shout out.
Nategemea sana ushirikiano wako ili wote kwa pamoja tuungane na Macris
Kwa hiyo kuanzia pale ndo stories zilianza. Alafu wiki hii pia hakuonekana kwenye, hakusikika, sio kuonekana, hakusikika kwenye kipindi.
by Macris and the Company
Na kipindi kilikuwa kinaendeshwa na Kennedy the Remedy, though ni moja kati ya watu ambao pia wanafanya hicho kipindi. Kwa hiyo leo ama baada ya taarifa kutoka kwamba amehamia EFM, watu wameanza kuconnect hizo dots na nini, na kwamba ile issue ambayo pia ilitokea inawezekana kwamba ilikuwa ni planned, lakini pia michongo ilikuwa tayari imeshakwisha kufanyika.
Nafurahi kujiunga na Marquis Tanzania, kubwa sana ambayo Marquis Furahia mchango wa
Ilikuwa ni issue tu ya kwamba kusubiria sasa ni wakati gani na tukio gani liweze kufanyika sasa ili pengine vitu vingine viwe kapun na kuweza kuzungumziwa kwamba issue ambayo imetokea recently.
Moja kati ya watu wote wewe na studio, wote anaweza kusaidia.
Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kilikuwa kizungumziwa ama hicho ndicho ambacho kimezungumziwa kwa sana, lakini all in all maisha yanaendelea.
Nategemea sana ushirikiano wako wote pamoja
All the best kwa B-DOZEN.
Habari
Hakuna ambaye hafahamu mchango wa yeye kwenye hii tasnia, wala hakuna haja pia ya kuweza kueleza yale yote ambayo anayafanya ama alikwisha kuweza kuyafanya, lakini alikuwa ni mmoja kati ya wanafamilia wa Clouds kutokea A-Town, nazungumzia Arusha mpaka jijini Dar es Salaam.
bye Marquis certified Nafurahi kujiunga na
Kwa hiyo ilikuwa ni safari ndefu, lakini hatimaye safari ameweza kuweza kuhitimisha kwa, sio kwamba sasa kwamba namna gani, lakini ndo amemaliza pale Clouds na amesogea sehemu nyingine.
Nakuwa na wa
Hatuwezi kujua, inawezekana akaja kurudi ama vipi, chochote kinaweza kuweza kutokea, lakini hicho ndicho ambacho kimeweza kuwa trend kwa leo, ama ndo issue ambayo imeweza kuweza kuzungumziwa zaidi kupitia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, na kila mtu amekuwa na view ya kwake ya tofauti.
wewe pia nategemea sana ushirikiano wako wote kwa pamoja tuungane
Wengine wanasema kwamba ni sawa kwa yeye kuweza kufanya uamuzi ambao ameweza kuweza kufanya.
ya Marquis
Kwa hiyo tusubirie tuweze kuona pia maisha mengine mapya akiwa EFM.
Bye Marquis ambapo
Na pia ukichanganya siku chache pia ambazo zimepita, EFM pia walimsogeza mtu mwingine kutokea Wasafi na mzungumzia Jonijo.
nafurahi kujiunga na kubwa sana anaifanya
Kwa hiyo usajili unaendelea. Kwa hiyo tutarajie pengine labda mwingine anaweza kuweza kusajiliwa, inawezekana hilo, ama chochote kinaweza kuweza kuwezekana kwenye hii dunia kwa hichi ambacho kimeweza kuweza kutokea.
kuwa na ufunuzi wa Moja kati ya watu
Mtazamo wako ni upi? Maoni yako ni yapi? Andike, alafu mimi nitapitia na kuweza kuyafanyia kazi. Una kingine cha kushare na mimi, basi unaweza kunimention au kunifollow kwenye Twitter pamoja na Instagram ya kwangu, natumia jina moja tu la Realboy Eva, ni REALBOYEVA.
Nategemea sana ushirikiano wako wote kwa pamoja tuungane na
Eva ya Kiswahili itakuwa ni fresh zaidi ukiweza kufanya hivyo. Mimi ni Johnny Martin Chimbwi, Certified Hustler, nikwambie kwamba ili kuendelea kuweza kufikiwa na zote hizi, basi jiunge kwa kusubscribe.
Bye Marquis.